Yes, it's another time, ni muda mwingine ambao sisi kama Goja Media ama familia ya Goja Media tunakuletea zile tetesi ama taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii zikihusisha baadhi ya wachezaji ambao wamejiunga na vilabu vyetu vya hapa Kariakoo, Dar es Salaam, Tanzania, yani Simba Sports Club pamoja na Young Africans. Na taarifa kubwa ambayo imegonga vichwa vya habari kunako mitandao ya kijamii ni kumhusu aliyekuwa msemaji wa vilabu vyote viwili vya hapa Dar es Salaam, Tanzania. Huyu tunamzungumzia si mwingine ni Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara, tunakumbuka wote kwamba aliwahi kuwa msemaji wa Simba Sports Club, lakini pia akaja kuwa msemaji wa Young Africans. Sasa taarifa kubwa ni kwamba Haji Sunday Manara amezungumza ama ametia neno kuhusu usajili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kabla hatujaenda kukufahamisha nini kimetokea ama amezungumza nini, naomba kwanza uturn on all notification, lakini pia usubscribe. Yes, make sure kwamba umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mwanafamilia wa kwanza kabisa kupata update zetu kila tu tunapokuwekea mahali hapa, usipitwe. Yes. Taarifa kubwa ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii inamuhusisha aliyekuwa msemaji wa vilabu vyote viwili vya Kariakoo, yani Simba pamoja na Young Africans, Haji Sunday Manara akiwasifia Simba Sports Club kwa usajili ambao wamefanya kuelekea msimu mpya wa 2026 2027. Haji Sunday Manara amezungumzia akiipongeza Simba Sports Club kwa usajili huo, lakini pia pongezi zake zimemdedicate mchezaji mmoja tu ambaye ni mchezaji mzawa wa hapa Tanzania ambaye si mwingine ni Feisal Salum Abdallah. Tunajua wote kwamba Fei Toto amekuwa akihusishwa na kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Wengi wao wakiwa hawaamini kwamba Fei Toto hawezi kujiunga na Simba, lakini baadhi yao wakiwa wanaamini kwamba kila kitu kinawezekana, kwani Simba hawana pesa ya kumnunua Fei Toto. Simba ni kwamba ukweli ni kwamba Simba Sports Club wana pesa ya kumchukua Fei Toto pale Azam Football Club na akajiunga na Simba na akaichezea Simba Sports Club. Sasa taarifa kubwa ni kwamba Haji Manara amegusia kwamba Simba Sports Club wamefanya usajili mkubwa sana wakimsajili Fei Toto, kwa maana Fei Toto sio tu mchezaji, Fei Toto ni mchezaji ambaye ni mkubwa na ni mchezaji ambaye ni dream ya kila timu kwa hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo Haji Sunday Manara baada ya kupata taarifa kwamba usajili wa Fei Toto ndani ya Simba Sports Club umekamilika, ameamua kuwapa pongezi ama kuwapa kongole kwamba wamefanya usajili wa maana sana. Lakini hajaishia hapo, amewapongeza pia kwa usajili ambao wamefanya, kusajili baadhi ya wachezaji wa ndani. Tunakumbuka wote kwamba Simba Sports Club tayari wameshafanya usajili, wametambulisha wachezaji ambao ni wazawa, lakini pia wametambulisha pia wachezaji ambao sio wazawa, ni wachezaji wametoka nje ya Tanzania. Yes, wakiwemo mchezaji kama huyu Keletso Makgalwa. Huyu ni mchezaji ambaye ametoka kule Afrika ya Kusini katika timu ya Sekhukhune United. Lakini pia kuna huyu mchezaji ambaye ni striker, yes, striker Labori. Watu wengi wakimfananisha na mchezaji wa Nigeria Victor Osimhen, anayekipiga kule nchini Uturuki. Huyu si mwingine ni Ibrahim Doumbia. Huyu ni raia wa Ivory Coast, ambaye anafananishwa sana na Victor Osimhen, huyu mchezaji wa Nigeria, raia wa Nigeria huyu anayekipiga kule Uturuki. Huyu Ibrahim Doumbia kiukweli hata mimi kwa macho yangu nimeona kabisa anafanana sana sana, yani ana ufanano wa karibu sana na Victor Osimhen, na ukimtizama mitembeo yake uwanjani, lakini pia mtindo wake wa nywele alivyouweka, lakini pia the way anavyojiposition akiwa uwanjani, anavyojiweka, anavyokaba ni kama Victor Osimhen, na urefu ule wamelingana kila kitu, yani unaweza ukasema hawa ni mapacha, lakini kumbe hapana, mmoja kazaliwa Nigeria na mwingine kazaliwa Cote d'Ivoire ama kule Ivory Coast. Lakini mchezaji mwingine ni Ibrahim Jabbar. Yes, Ibrahim Jabbar huyu ni raia wa Nigeria pia ambaye tayari ametambulishwa pale Msimbazi, alikuwa akikipiga kule nchini South Africa. Yes, kwa hiyo Haji Sunday Manara baada ya kuona sajili hizo ameona awape mkono wa kongole Simba Sports Club, kwa maana sasa hivi sio msemaji tena wa Young Africans wala wa Simba, sasa hivi ni mwandishi wa habari ndani ya Wasafi Radio. Kwa hiyo ameamua kuwapa mkono wa kongole ama kuwapa kongole ama pongezi Simba Sports Club kwa usajili waliofanya msimu huu. Na niwakumbushe tu kwamba usajili bado unaendelea ndani ya vilabu vyote viwili. Sasa hatujui kwamba nani atakuwa bora na nani atafanya vizuri zaidi, lakini kwa mtazamo wake yeye Haji Sunday Manara ameona wasifie kwanza Simba Sports Club, then mengine yataendelea. Ebana, na kukumbusha tu ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Goja Media, naomba kwanza usubscribe, lakini pia uturn on all notification ili usipitwe na update yoyote ambayo sisi tutakuwekea mahali hapa. Na sisi kazi yetu ni kukupa zile habari ambazo wewe unazitafuta ama unazingoja kwa muda mrefu. Usiondoke, subscribe, kuwa mwanafamilia, enjoy. We love you.